Up so sad after seeing comments on my post ambayo niliweka jana, tunazungumzia kijaribu kushare my opinion kwamba pengine maybe kwa asilimia kubwa sana, pengine maybe kwa asilimia kubwa sana Mungu akawa ni mwanamke. Kwanza imenisikitisha after seeing the comment, lakini pia imenifanya niamini kwamba human being we have been programmed, na when you get that out of that program, watu watakuita, watakudharau, wengine watakutukana, wengine watakwambia sijui umevuta bange. By the way, I don't smoke at all, lakini I appreciate your opinions too. Na niko hapa kulaze more and more ambao unisikilize kwa kunielewa. It's funny how mtu anakuja na comments anasema kwamba we vipi wewe, Mungu sio mwanamke, Mungu ni mwanaume. I believe that hamna mtu ambaye anayejua Mungu ni mwanamke au Mungu ni mwanaume, kwa sababu ukisema tu Mungu ni mwanaume it means kwamba umesha decide gender, yani kama Mungu ni binadamu au Mungu ni kiumbe. Hakuna, vitabu vyote vya dini vinakataa, hakuna mtu ambaye anamfahamu Mwenyezi Mungu. Ukienda kwenye Biblia Mwanzo, nasema kwamba tuliwaumba binadamu, tuliwaumba binadamu kwa mfano wangu. Hajasema tumeumba mwanamke kwa mfano wake, hajasema tumeumba mwanaume kwa mfano wake. That's number one. Lakini kwenye Quran pia Mwenyezi Mungu anasema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hakika Mwenyezi Mungu hafanani wala hafananishwi, hajazaa wala hajazaliwa. Sasa sijui hiyo mentality na power binadamu tunayoipata according to my comments, ulivyoona comments jana au my post mpaka sasa hivi, sijui tunapata wapi power ya kujiaminisha kwamba, yani tunaamini kwamba usikute binadamu tunaamini kwamba ni Mungu ni kama lijitu fulani hivi, kama lizela kwenye Telemundo limekaa sehemu kama limlima hivi lina midevu. It's just mentality we've been programmed, and I believe usikute program ndio imefanya dunia kuwa sehemu nzuri ya kuishi, kwa sababu tunaishi na fear, tunaamini kwamba okay, tumejengewa mentality which is not bad, lakini kwa namna moja ama nyingine mi nadhani imechangia kumcriticize mwanamke ajione kwamba mwanamke si chochote, ni a second human being, which is very bad. My opinion, naona kwamba it's very bad. Kwa nini awe second human being tukiwa wote tumeumbwa, tukiwa wote tuna mikono sawa, tukiwa wote tuna mdomo, tukiwa wote tuna mentality sawa, akili sawa. Tena ukiniuliza kwa nini nimezungumza vile, nimetumia cha human sense, akili tu ya kawaida tu kwamba achilia mbali majukumu mengi ambayo mwanamke anayafanya, lakini pia upatikanaji wa mwanadamu hatua kwa hatua zote zinafanyika kwenye tumbo la mwanamke na sio mwanaume. Hakuna, haijawahi kutokea, hujawahi kusikia kwamba eti mwanaume ameshika ujauzito akafanya production ya mwanadamu. Haijawahi kutokea duniani, sijawahi kusikia. Kama ushawahi kusikia but niambie, uniambie. So production yote inafanyika kwenye tumbo la mama zetu mwanamke. Kwa hiyo in normal sense ukifuatilia tu hatua za upatikanaji wa binadamu, hata kama basi sawa tuseme kwamba Mungu sio mwanamke, basi kuna siri kubwa between mwanamke na Mungu. Kwa hiyo sidhani, sielewi confidence ya mtu ambaye anakataa na kubisha au anatumia kigezo gani, lakini ukirudi nyuma Unagundua tu kwamba okay, watu wengi tunaogopa sana kudiscuss au ku open up our mind kudiscuss vitu vya dunia au Mungu. Wewe ukitumia tu akili ya kawaida, ukianza tu kujiuliza kwamba mimi nilikuwa nani au nilikuwepo wapi kabla sijazaliwa, huwezi kumaliza dakika 10 kwa sababu ubongo wenyewe una limitation kutokana na how you've been raised, yani umekuwa vipi. Kwa ubongo wenyewe una limitations kwamba kuna sehemu ukifikiria huwezi kwenda extra kufikiria. Ukianza leo kufikiria kwamba okay, kabla sijazaliwa nilikuwepo wapi, utafikiria huwezi kumaliza dakika 5, utaona chana chana vitu ndio na mambo yangu, because tumezaliwa tumekuwa programmed na watu tuliwakuta. Unaambiwa hii ni bakuli, hii ni sinia, huu ni uji, ni maji. Unafundishwa vitu basic ambavyo wao wamekuwa wakivifanya au vitu ambavyo wao wanaviamini, which is good. Dunia ndio inaenda hivyo. Lakini pia ukianza tu kuwaza kwamba hivi mimi nikifa inakuwaje, yani nitaenda wapi, au kabla sijazaliwa nilikuwa wapi, unapata.